Kwingineko ni kwamba wanaume wanane walipelekwa katika hospitali ya Thika Level 5 mapema hii leo baada ya kupata maumivu yanayotokana na kukosa pombe. Haya yanajiri huku operesheni dhidi ya pombe haramu humu nchini ikiendelea, na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, vituo 13 vimetengwa na serikali ya kaunti ya Kiambu ili kuweza kuwahudumia watakaoathirika.
Chumba cha wagonjwa katika hospitali ya Thika Level 5. Madaktari wanawahudumia watu walio na maumivu ambayo huenda yamesababishwa na ukosefu wa pombe, wengine kwa hiari yao na wengine kwa kulazimishwa na hatua ya serikali kupambana na vileo visivyo halali.
We had 8 patients who came with confusion, convulsions, which are uncontrollable.
James Mburu anajishika kichwa kwa uchungu, lakini anajua fika sababu ya masaibu yake.
Ndio nilikuwa nakunywa hii pombe kali, na nikikosa usingizi sikuwa napata, nilikuwa nasikia kama wadudu wananitambaa kwa mwili.
Baadhi ya waliozungumza nasi walieleza sababu zilizowaelekeza kwenye pombe.
Mkulima nainua panga, nainua jembe, hata saa zingine naiachilia nashindwa, lakini niende nionje hata tone, basi mkono imerudi laini.
Kazi zao hata hivyo ziliathirika walipoanzisha usuhuba na kinywaji haramu.
Nikaanza kugojeka tugoja tudogo tudogo, mara unasikia tumbo zinaleta shida, hiyo ikapona. Nikaanza tena kusikia kisunzi, ile kusunguka, unaanguka mara ile kalitima, lakini zote zimeisha.
Moses Kimani anashikilia chupa yake ya dawa kwa matumaini kuwa atajinusuru na kurejea maisha yake ya awali.
Nilikuwa nafanya na posta for 18 years, lakini tuliija tukastrechiwa, tukaingia nje, tukakunywa tukakunywa kabisa.
Na huku kila mmoja akiwa katika hatua ya kwanza katika kupambana na masaibu yanayomkumba, wote wanasema kuwa hatua mwafaka zinastahili kuchukuliwa kuwasaidia walio na uraibu wa pombe, haswa wakati huu ambapo vileo vilivyopatikana kwa urahisi vinapigwa vita. Kulingana na wataalamu wa afya, kuondolewa kwa pombe mara moja bila utaratibu wa kiafya ni hatari kwa mwathiriwa, kunaweza kusababisha kifo.
The county has engaged in getting the drug to counteract the effect of the withdrawal.
Swali sasa ni je, serikali itachukua hatua zaidi kupambana na jinamizi la pombe au fimbo yao itakomea kwenye umwagaji tu na uharibifu wa pombe haramu? Mashirima Kapombe, KTN.